Ya maneno haya mawili, msemaji wa mwisho na mwenye kauli ya mwisho, lenye nguvu zaidi ni mwenye kauli ya mwisho. Inapotumika neno mwenye kauli ya mwisho, linakuja na uzito wa mamlaka. Mwenye kauli ya mwisho ana mamlaka ya kuamua jambo, namna gani jambo au kitu kitokee na kufanyika. Kwenye maisha wako watu wana kauli juu yako. Wengi wenu hapa mnafanya kazi, ninaamini ya kwamba mabosi wenu wana kauli. Ikitokea kwa mfano Jumapili ni siku yako ya ofu, lakini bosi akakuita akasema hivi, ninaomba kesho tafadhali, kuna kazi ya dharura uje kazini. Mimi ningekushauri ya kwamba uende, kwa sababu anayo kauli, huyo bosi anayo kauli. Kwa ninyi ambao wanandoa, sijui kuna harusi kwa jirani yako, sijui kuna dira, kuna dera au dira, mnataka dira au dera. Na wakati mwingine huko mitaani kunakuwa na masherehe mengi sana. Ikitokea mume wako anasema harusi hii bwana hapana, mimi nakwambia ukweli, kwetu huko Afrika ningekushauri umsikilize, kwa sababu anayo kauli. Lakini kuna tofauti ya kuwa na kauli na kuwa na kauli ya mwisho. Watu wengi wanaweza wakawa na kauli, lakini Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi ana kauli ya mwisho. Mpigie Mungu wetu makofi.